Tumetembelewa na shekhe hapa, Sheikh Hamis Lienike, kijana shekhe msomi, amesoma Sudan, ana digrii ya sheria na yupo katika umoja wa Hayatul Ulama na ndiyo mkurugenzi wa masuala ya mawasiliano kama sikosei. Sheikh Hamisi atupe kalima kuhusiana na masuala ya ndoa. Kwa hivyo naomba shekhe, kwa heshima na taadhima, utupe faida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahalla an-nikaha wa ja'alahu manduban linatanasala bimujibi ash-shar'i liyatafakhara nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama bikathrati al-umma yawm al-qiyamah wa ala alihi wa ashabihi al-ajilla, ma ba'd. Ndugu zangu, kwa hakika ninakuwa na furaha zaidi kwa kuwa mkusanyiko huu mara baada ya sala, lakini tupo kwa ajili ya jambo muhimu, jambo ambalo tunakwenda kushuhudia taasisi mpya ya familia inayokidhi vigezo na taratibu za dini ya Kiislamu inatekelezwa leo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tuoane. Kwa hiyo unakuta katika sheria zile makasid katika ndoa pamoja na mambo mengine, Uislamu umetaka tuoane kwa malengo. Kwanza tuishi kwa kufata utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anauridhia. Leo hii dunia tunayoishi, tunaishi katika wakati mgumu kulikoni wakati wote ule wa kihistoria. Kaka yangu Sheikh Kishki ameniambia niwazungumzie sana mabarobaro. Nadhani ndio kwa sababu ni sehemu kubwa ni shida katika jamii. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa wito watu kuoa, aliwaelekeza sana mabarobaro. Wao ndio waliwataja kwa majina, akisema ya ma'ashara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, enye vijana, yule mwenye uwezo wa kuoa basi aharakishe kuoa. Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji wa man lam yastati' fa alayhi bisawm. Kwa sababu kuoa kutamfanya kijana awe mtulivu, kijana kutamfanya aweze kujiheshimu, hata macho yake hayatokuwa kurupu kurupu kuangalia yale ambayo Allah ameharamisha. Na ndo maana akasema yule ambaye hatokuwa na uwezo kabisa basi ajilazimishe kufunga, ili angalau kuweze kukata ile hali ya matamanio na aweze kuishi katika jamii kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Ndugu zangu, dunia ina wakati mgumu. Nadhani nyinyi mtakuwa ni mashahidi mnapofuatilia mitandao ya kijamii. Nadhani alikuwa ni waziri wa kazi wa Canada. Huu mfano napenda sana kuzungumza Sheikh Kishki. Kwa mtu mwenye akili timamu, hatukufikiria kuona mtu aliyopewa dhamana kuwa ni waziri wa kazi katika nchi iliyoendelea anakwenda katika mkutano, anafungua mkutano, lakini anasema please, sikuja peke yangu, nimekuja na mume wangu. Ye mwenyewe mwanamume kwa muonekano amevaa tai, lakini anamtambulisha mume wake. Tena anasema tupo katika mahusiano kama miaka 13 hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunataka tuone namna gani dunia ilipofika au watu wameamua kutufikisha hapo. Kwa wasifu wa kawaida wao tunasema ni mataifa yaliyoendelea na tunapaswa kuyaiga.
Ndugu zangu, tuoe, na wazazi wa mabinti tujitahidi kuozesha mabinti zetu kwa vijana ambao tunaamini ni waheri, na wazazi ambao watoto wetu wa kiume, ndugu zetu, tuwasimamie na kuwapa maelekezo ili waoe kwa haraka, kwa kulinda vizazi, kulinda dini na kuilinda jamii. Kinyume chake, hii lugha sio mzuri, lakini napenda kusema kama ukuoa kuna hatari ya kuolewa wewe. Sababu tumemuona mtu ambaye sifa yake ni waziri lakini ameolewa. Sio ni waziri mwanamume ameolewa, maana yake hakuoa yule, kaolewa yeye. Sisi Mwenyezi Mungu atulinde na hilo, lakini tuchukue juhudi tuhakikishe kwamba hilo halitukuti. Tunachojifunza katika mazingira kama haya, kwa vyovyote vile, jamani, tujitahidi kurudi katika dini yetu na tufate mafundisho ya dini yetu na tuenzi utamaduni wetu wa dini ya Kiislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa maelekezo. Tena anasema tazawwajul waluda alwaduda fa inni mubahi bikumul umama yawmal qiyama. Si tu kuoa, tunaoa ili kuishibisha ile nafsi, sababu nafsi inahitaji kuwa na mwenza wake, lakini pia tuna matarajio tupate vizazi, tuweze kuendelea kujenga taasisi ambazo zinafata maadili. Taasisi ya kifamilia inapatikana hapa. Leo hii kijana Omar, Allah mhifadhi na aifanye ndoa yao hii iwe ya kudumu na yenye faida kwa jamii na kwa wao vile vile. Mungu akijalia, wakipata kizazi, familia wakipewa taarifa kwamba bwana Omar amepata mtoto, babu atajifakharisha kwamba mjukuu. Kwanza atauliza mwanamume mwanamke. Akiambiwa ni mwanamume, kwa hali tu ya mzaha na kufurahi, atasema ah, huyo bwana angekuwa mwanamke. Na bibie naye vile vile akiambiwa mjukuu wa kiume anasema ehe, huyo bwana wewe nafasi hauna tena, kaja mwanaume mwingine hapa, si ndio bwana? Ili kuonesha kila upande unakuwa na furaha namna ya kumpokea mjukuu, kwa sababu amekuja kwa taratibu zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziridhia. Lakini msiba ulioje kuona unapewa taarifa una mjukuu, lakini baba wa mjukuu hajulikani yuko wapi au ni nani. Wakati mwingine anatokea tafarani katika hali ya kawaida, mpaka wazee hapa wajikati, ah, sasa utafanyaje, ndio mtoto kashazaliwa bana hivi. Yaani haileti picha kwa sababu amekuja kinyume na utaratibu. Na tukifuatilia tathmini zetu ambayo sio rasmi, namba za watoto ambao wanazaliwa bila ya utaratibu zinaongezeka. Yaani katika mtaani kwako unakaa tufuatilia, tuangalie watoto wale ambao wamezaliwa bila ya baba kujulikana, kwa maana aidha baba na mama walikaa tu wakachukua na akaamua kae, au wamekutana tu huko, lakini hakuzaliwa kwa ndani ya ndoa, namba ya idadi inaongezeka. Ni jambo la kusikitisha na ni jambo ambalo hatupasi sisi kama Waislamu kuliruhusu, kwa sababu kitendo hicho kinapelekea kuifanya jamii iendelee kupoteza mwelekeo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala la ndoa kwa umuhimu wake pia amelifanya kuwa ni moja ya dalili ya uwepo wake pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Litaskunu, kwamba amejalia hichi kitendo cha mume na mke kuwa pamoja ili nini? Tupatikane utulivu. Jambo hili halipatikani katika mazingira yasiyokuwa ya mke na mume. Lakini sio hivyo tu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia kati ya wawili hawa baada ya kufungwa ndoa mawadda na pia akajalia rahma.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim.
بمسيطر.